Chama chetu kama nilivyosema awali kina dhamira ya dhati kuona tunaendelea na amani na utulivu hii ambayo ipo, na sisi ndio wenye dhamana. Likiharibika hili, basi sisi tutabeba dhamana hiyo, na hatupendi kwa hiyo yaharibike mambo. Kwa hiyo tunataka tuseme ili watu wasikie na kuiambia dunia kwamba nini Chama cha Mapinduzi Zanzibar kinasema. Tunaelekea sisi kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tukijaliwa, mwezi wa kwanza tutaanza daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Lazima tuende kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na sisi tunatoa wito kama Chama cha Mapinduzi, tujiandae. Tujiandae, na tunawaambia wajiandae wananchi wote bila kujali itikadi ya vyama, kwa sababu daftari ni haki ya kila mwananchi ambaye anawekwa na sifa zile za ukaazi. Sasa tunatoa wito wananchi wote ambao wana haki kwa mujibu wa sheria bila kuwa na ubaguzi wa chama chochote, CUF, Chadema, ACT, UDP, TLP, wote wananchi, madamu wewe unaona ninayo haki ya kuhakikiwa kwenye daftari la kupiga kura au kwenye daftari la uchaguzi la maandalizi, basi sisi tunatoa wito wawe tayari katika maeneo yao, lakini ambayo watastahiki mwezi wa kwanza shughuli hii ikianza. Na niseme huu ni mchezo, hauhitaji hasira wala una haja ya kutaka we kupingana sasa hivi au ukasikiliza maelekezo ambayo sasa hapana. Hili ni daftari la wakaazi la wapiga kura. Kwa hiyo sote sisi tunatakiwa tuwemo kwa mujibu wa sheria. Uwe umepata zeni ID yako, unasubiri daftari lije, uende ukajiandikishe. Wala halitaki magomvi, wala halitaki kakara, wala halitaki chochote. Kinachotakiwa ni sheria inakusemaje. Sasa tuliona hapa wakati ule watu wa kuandikwa, tukaona mtu akatoka huku akaenda eneo hili, akaenda eneo kule, akaenda kule. Wako waliotoka Pemba wakaja Unguja katika kutafuta hivyo kuandikwa ili wapate zeni ID ikata fulani. Lakini hapa tunakwenda kwa mujibu wa sheria. Ili uandike kwenye ile daftari lazima wewe uwe mkaazi. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba hawana haja kuanza kujenga, kutanua misuli, kupambana. Watu wote tutulie, na tukianza vizuri basi kila mtu sheria itampa na mamlaka nayo. Sasa tumeona kwenye mitandao, tumeona matusi ya nguoni wakitukana na viongozi wa serikali kwa kutimiza majukumu yao. Tumeona Mheshimiwa Masauni alivyotukanwa matusi ya nguoni kwa kutekeleza majukumu yake ya kazi alipokwenda Pemba na alipokuwa hapa, akawa anazungumza na viongozi wa serikali juu ya kuelekeza au kukumbusha maelekezo ambayo yametolewa na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametoa maelekezo kwamba sasa si wakati tena wa mikutano ya hadhara, sasa si wakati wa maandamano, sasa ni wakati ya kuwaachia watu waliopewa ridhaa na wananchi, kwa maana ya wabunge, wawakilishi, madiwani katika maeneo yao wapate nafasi nzuri ya kufanya kazi. Sasa yeye kama kiongozi ambaye amekabidhiwa dhamana akiwa naibu waziri wa mambo ya ndani, amekwenda kuwakumbusha watendaji wa serikali baada ya kuiona hali ile inataka kuharibika. Lakini alichoambulia kwenye mitandao ni matusi. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi tunalaani matusi yale ambayo ametukanwa kiongozi huyu wa serikali akiwa anatekeleza majukumu yake, na viongozi wengine kama wanakumbana na hayo pia sisi tunalaani na kuwapa pole sana na kuambia kwamba wasirudi nyuma, wasonge mbele kwa kutekeleza majukumu yao, maana ndiyo wajibu wao. Ukishapewa dhamana lazima utekeleze majukumu.